Nani ile ilikuwa nyinyi wote wakati tulicheza mechi hapa, kila conference mechi kamalizika, mlikuwa mnaniuliza kila mara, mnaniuliza kama coach, sasa hapa ni mnacheza nyumbani, ila watu wanasema kama wakati mtatoka nje itakuwa tofauti. Sinaliwajibia nikawaambia sema difference ya nyumbani na tafuta na nyumbani na nje ni gani? Naliwajibia nikasema kama kwetu sisi hakuna difference. Tunacheza nyumbani kama vile tunacheza nje. Filosofi yetu haibadilike, namna yetu ya kucheza haibadilike. Me kila mechi sisi tunaingia uwanjani na objectif moja, ikakuwa mechi ya Simba, ikakuwa mechi ya Azam, ikakuwa mechi ya Kagere, ikakuwa mechi ya timu yoyote, tuna objectif moja. Atukuye uwanjani na wachezaji wangu kwa kusema kama twende tufanye bila bila 0-0, hakuna. Sisi tunaenda mechi yote tunasema kama inafaa tushinde tupate pointi 3. Ile ni objectif ya mechi yote. Inaweza kuwa tunafanya objectif na ile objectif haikamilike. Tuna muliona match ya Ndanda, objectif yetu ilikuwa tuwine, mais tulifanya 0-0. Mais hatuwezi fanya mazoezi kwa kusema kama twende tucheze mechi kwa kufanya bila bila. Objectif yetu ni kuwina, ni kuwina. Ikakamilika tunawina, ikukamilika bo. Haina mambo, tunatumika tena mazoezini, tunafanya kazi kwa gisi ya kutayarisha mechi nyingine. Kama kimya iko sasa problem iko. Unajua usajili ni sijue na, unajua iko sasa vile we nyumbani kwako, unasikia? Nyumbani kwako uko na matatizo, mtoto wako aende shule, aende shule me sijui kama unaweza kuleta tena mtoto mwingine wa kaka yako au wa dada yako nyumbani kwako asema akuya ikae, alors que wewe deja nyumbani kwako problem iko. Unasikia? Mbele ya kusinya wachezaji wa mpya inafaa wale wenyewe walisinya mwaka huyu tunaocheza ma problem yao imalizike. Hawezi sinya wachezaji wa mpya wakati ungali na problem na wachezaji wako wenyewe wiko karibu wachezaji 10, ma problem yao yamalizika. Unasikia? Ndio ile mimi nikasema kama watengeneze ma problem ya wachezaji wenyewe wiko hapa. Nina wachezaji karibu 10 walikuwa kuniona coach, wakati mimi nalisinya waliniambia hivi, waliniambia hivi, waliniambia hivi. Mpaka leo siaona kitu yoyote. Sasa mnapenda ni sinya wachezaji wa mpya alors que wachezaji wengine wangali wananililia coach coach coach. No. No. Kama watengeneze wachezaji nani, viongozi watengeneze mambo ya wale wachezaji wenye huko hapa wanacheza, tutaendelea na nani yetu na timu hii tunayo. Unajua kama ni mara ya kwanza mimi nafanya nani kazi ya mwalimu bila objectif. Sina objectif hata moja ya kusema kama objectif yetu tuwine kikombe, tutoke wawili, twende CAF mwaka kesho. Hakuna, hatukufanya objectif moja. Hakuna objectif. Sababu gani? Sababu kufuatana na mambo iko leo hapa kutimu, hawezi fanya objectif yoyote.
Kwa mwalimu, unacheza ligi lakini hauna plani za kuchukua ubingwa msimu huu.
Sina plan ya kuchukua ubingwa. Kwa kuchukua ubingwa inafaa ukuwe na mambo yote inakamilika. Sasa wewe utaenda kusema iko sawa vile wewe nyumbani kwako hauna chakula ukula, unasema kama mie mwaka huyu inafaa watoto wangu wote wataenda Ulaya kusoma, wataenda na alors que kunyumba ukule.
Lakini umemzidi tayari mpinzani wako Simba kwa pointi 5, unamkaribia Azam tofauti ya pointi 1.
Pointi 5 tunacheza mechi 10 na ngapi? 2. Inabakia mechi 26. Mechi 26 ni mingi sana. Pointi 5 ni 0 kabisa, haina nani hata moja, haina hata maana. Haina maana hata moja. Pointi 5 ni nini? Pointi 5 unacheza hapa juma kesho anakupiga, si ule anashinda, anakukuta. Pointi 5 kwangu mimi haina kitu. Pointi 5 ikabakia mechi 2 ya ligi, huko na pointi 5 unaweza kuniuliza ile nani? Unaweza kuniuliza coach, unaona nani pointi 5 kwa Simba? Inabakia mechi 26, 26. Yeah? Sasa utaniambia mambo ya pointi 5, pointi 5 haina lazima.